Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu na jamaa, msiba umetokea, ni sote kuwa kitu kimoja, kumpa heshima ya wema aliyoufanya kwa Watanzania wote bila kujali kabila, dini wala chama. Niseme tu ya kwamba Mzee Mengi pia alisacrifice mambo mengi ya familia yake kwa ajili ya watu wengine. Manake aligusa makabila mengine, yawezekana alinyima familia yake. Aligusa jamaa wengine, yawezekana alinyima familia yake. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Na niwaambie ndugu zangu walemavu, katika ombi nililokuwa nimemuomba la kujenga kiwanda na akakubali kutenga zaidi ya bilioni 2. Najua sasa hivi huko waliko wana hofu ya kwamba matumaini tena ya ajira yamepotea. Lakini nataka kuhakikishia kwamba Mungu aliyemuinua Mzee Mengi atainua mtu mwingine wa kusimama na walemavu, ili yale mambo mema mliokuwa mnayapata muendelee kuyapata, kwa sababu Mungu hawezi kuwaacha yatima, walemavu na wajane. Yako mambo mengi, sio ya kusoma tu. Kwa hiyo muda hautoshi, na kila mmoja wetu hapo ukimuuliza kwa namna moja au nyingine anamfahamu. Na ndio maana nikasema kwa kifupi, Mzee Mengi alisacrifice hata maisha yake binafsi kuhangaika na maisha ya watu wengine. Amegusa maisha ya mtu mmoja mmoja in personal. Achilia mbali ya makundi tunayosema. Wako ambao tulilipiwa ada, tuko wengi tu. Wako ambao walitafutiwa ajira, wako wengi tu. Wako watu wengi walioguswa, wengine hata kwenye harusi zao. Mimi nakumbuka nilivyooa mke wangu nilikuja naye hapa na tukala chakula kule juu. Mzee aliandaa chakula chake kwa ajili ya kunipongeza na mke wangu mwaka 2012. Wakati huo siko hata kwenye nafasi yoyote ile ya uongozi. Unaweza kupata picha ya kwamba tumetoka mbali kiasi gani. Mimi ni miongoni mwa vijana wachache ambao walikuwa wanaweza kuingia mpaka chumbani kwake. Nikakaa naye tukabadilishana naye mawazo. Kwa hiyo nina mengi ya kushare, lakini wako wengi wenye mengi zaidi. Niseme tu kwamba ni mzee aliyeamua kujitoa kwa ajili ya watu wengi, na lazima tutumie fursa hii kurudisha wema na uaminifu na fadhila kwa kumzika vizuri. Tushikamane, tuache maneno mengine yote, tuwe kitu kimoja. Ameshatangulia, ni wajibu wetu kumstiri kwa heshima.